Wafanyakazi wa Wizara ya Afya kisiwani Pemba wametakiwa kufuata maadili na miiko ya taaluma hiyo kwa kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wagonjwa bila kudai rushwa. Akizungumza baada ya kushiriki zoezi la usafi wa mazingira katika hospitali ya wilaya Kinyasini, ikiwa ni shamra shamra kuelekea kilele cha siku ya kupinga rushwa Afrika, ofisa mdhamini Wizara ya Afya Hamis Bilali Ali amewataka watumishi kufanya kazi kwa kuzingatia maadili na kanuni za utumishi wa umma.
Ya ubinadamu katika mapambano dhidi ya rushwa ni kauli mbiu ambayo imekuja katika wakati sahihi, ikiakisi kasi na sera ambazo zipo chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja ili tuweze kupata taifa ambalo litakuwa liko bora, lakini wananchi ambao watakuwa wanapata huduma ambazo ziko bora bila ya kuangalia au bila ya kuzingatia au mtu huyu kutozwa rushwa. Mie niseme sana kwamba natoa wito kwa watumishi wenzangu, hasa kwa sasa hivi kwa sababu niko kwenye eneo langu la afya, tuwape huduma wananchi wote wanaokuja hapa ni wagonjwa, na kila mgonjwa ana haki zake za kupatiwa matibabu ya kimsingi bila ya kutozwa kitu chochote.
Mapema kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba, Nasor Hassan Nasri, amesema mapambano ya rushwa ni shirikishi, hivyo wataendelea kushirikiana na taasisi nyingine ili kuhakikisha rasilimali zinatumika kama ilivyokusudiwa.
Mapambano dhidi ya rushwa ni shirikishi. Tunashirikiana sote kuona kama taasisi za kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba tunaheshimu haki ya mwanadamu kwa kuwasikiliza. Tunawakaribisha wote wenye malalamiko kuja kutoa taarifa kupitia namba 113 ya bure kwa kuonesha kwamba haki zao tunazilinda. Tunahakikisha kama ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba rasilimali za umma zinatumiwa ipasavyo katika mkoa wetu.
Kiongozi wa Scout Kaskazini Pemba, Said Ali Saleh, amesema kwa kushirikiana na ZAECA watapambana kuhakikisha rushwa inatokomezwa, huku daktari dhamana hospitali ya Kinyasini akiwashukuru ZAECA kwa kuamua kufanya usafi katika hospitali hiyo.
Sisi kama skauti mkoa huu wa Kaskazini Pemba tunamwahidi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutapambana kwa hali yoyote kuhakikisha kwamba adui rushwa anaondoka na haki inapatikana kama inavyotarajiwa kupatikana. Na kwa niaba ya kamishna wa skauti mkoa wa Kaskazini Pemba tunawashukuru sana ZAECA na tunaahidi kushirikiana nao kwa hali yoyote.
Kwamba usafi ni muhimu, kwa sababu sherehe hizi nini, usafi huu ungeweza kufanya hata mtu majumbani kwake au katika idara nyingine, lakini wameamua waje hospitali kwa sababu hospitali ndio kioo cha kila pahali. Kwa hiyo nawashukuru sana ZAECA kwa kuja hapa na kudumisha usafi huu.